Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Nafahamu kwamba Harmonize bwana sio tu kwamba ameachia track ambayo inakwenda kwa jina la Single ambayo ameiachia mnamo siku ya tarehe 14 Februari mwaka huu hapa 2023. Sio kwamba tu ilikuwa ni ngoma na mabango na vitu vingine kama hivyo au ilikuwa ni kiki. Hapana, ni kwamba jamaa kweli kabisa katika maisha yake kwa sasa hivi ameclaim kwamba yuko single kweli kabisa, for real, yani hana mpenzi. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza na kufuatilia kwa ukaribu ni kuhusiana na swala hilo. Yani watu wengi sana wamekuwa kidogo hawaamini kwamba kweli Harmonize anaweza akawa yuko single, hususan kwa muda huu hapa ambao amekuwa akiishi. Yani hata Valentine's kweli imepita, Mnyamwezi yuko single. Watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kitu kama hicho kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Sasa issue ambayo imekuja kuhappen hivi karibuni ni kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameuliza, je, mnadhani kwamba naweza nikakaa single kwa muda gani? Mpaka hapa watu wengi sana wameshaanza kuidefine hiyo post ya Harmonize kwamba inawezekana kwamba jamaa tayari ameshaboreka kukaa single na ana plani za kuanzisha mahusiano hivi karibuni. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameonekana kwamba anataka kukifanya, yani amechoka kukaa single na ana plani ya kuanzisha mahusiano as soon as possible. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy bwana ameweka posti ambayo katika posti ambayo ameiweka hivi karibuni, yani lately, very soon, very soon, yani ameandika kwamba how long do you think I will be single for? Ameuliza hivyo. Umeona bwana eh? Yani afu akaposti picha kama nne hivi ambazo zinamuonyesha yeye akiwa anaangalia, si unajua tena kama vile anatia huruma hivi katika kamera. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya. Hii bwana imezua mzozo au mjadala mzito huko mitandaoni ambapo kuna page tofauti tofauti zimeposti na kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja baada ya Harmonize kuandika hivyo, kuna jamaa hapa amekuja amesema kwamba bwana mtu ana hela, ana mwili, huyu anaitwa Cox Dawa Yao, moja kati ya watu ambao ni macommentator, ni watu ambao wanapenda sana kucomment na comment zao zinakuwaga very fun, yani zina vituko. So Cox bwana amekuja ameandika hivyo kwamba baada ya Harmonize kusema hivyo kwamba how do you think I will be single for, yani unahisi kwamba nitakuwa single kwa muda gani? Hiyo ndo maana yake alikuwa anataka kuandika hivyo. So Cox Dawa Yao amekuja hapa amecomment, anasema kwamba mtu ana hela, ana mwili wa gym, alafu yupo single, alafu unakutana na mwana dereva bodaboda ana kamwili kama mwiko, alafu ana mademo 12. Ameandika hivyo, huyo ni Cox Dawa Yao. Lakini pia vile vile posti nyingine ambayo imetrend sana huko mitandaoni ni kwamba kuna mtu hapa amesema kwamba da, bwana jamaa kweli yuko single au anatutania. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameposti hapa, kuna page imeposti ikaandika kwamba Harmonize nitakuwa single hadi lini? Ameandika hivyo. Alafu hapa chini akasema kwamba CEO wa Konde Gang Mr Single Harmonize TZ ameamua kuwauliza mashabiki wake kwa kupitia IG post yake ambayo ameiposti hivi karibuni, mnahisi kwamba nitakuwa single kwa muda gani? Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile kuna page nyingine nao pia wameripoti the same thing wakiwa wanasema kwamba msanii Harmonize anauliza unahisi kwamba atakuwa single kwenye bila mahusiano kwa muda gani? Sasa comment zimekuwa ni nyingi kiukweli, watu wengi sana wamekuja kuweka comment zao kupitia ukurasa wa Instagram hapa, na watu wengi sana kiukweli wamekuwa wakijiuliza kwamba kweli Harmonize yuko single au la. Sasa ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment uelewe kwamba nini kime happen. Okay, kuna mtu hapa anaitwa AB Dali anasema kwamba bwana utakuwa single mpaka utakapoacha ushamba wako wa Kimakonde. Kuna mtu hapa anaitwa Hamisi amesema kwamba huyu naye kama anataka bwana aseme. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana kiukweli mtafute vya kuposti. Sasa mnaposti vitu kama hivi, huu ni umaandazi kila siku tumeuchoka. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kings wa Swags 1 anasema kwamba bwana itafsirini vizuri hiyo posti pale mwisho kuna kitu amekisahau. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana magoma yote haya hapa mjini babu unakuwaje single? Kuna mtu hapa anaitwa Winifrida James Tatu amesema kwamba kiukweli keshaishiwa kiki huyu jamaa sasa hivi anajiulizisha ulizisha huku mitandaoni. Bakari 6047 anasema kwamba kwani pepo wa uzinzi amesha kutoka? Ameuliza hivyo. John Sontola anasema kwamba bwana kiukweli aandike tu Kiswahili, Kiingereza chake ni cha kipumbavu, tafadhali andika kwa Kiswahili. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja kwamba amesema kwamba ebo, hayo maneno waambie wazazi wako watakushauri cha kufanya kama kujitegemea kifikra, ameandika hivyo. Kwa mtu hapa ameandika kwa herufi kubwa kabisa, anaitwa Zairi Igamba anasema kwamba haituhusu. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba mpaka siku akiacha kupiga Puli ameandika hivyo, anaitwa Masawe Deogratius 49. So hizo ni comment tu za wadau kuhusiana na posti ambayo ameiweka Harmonize huko mitandaoni akiwa anadai kwamba yeye yuko single. Umeona bwana eh? Na tukikalculate fast fast ni kwamba tokea Harmonize alivyoachana na Kajala sasa hivi huu ni mwezi kama watatu hivi kama sikosei, na hajawahi kutangaza officially kwamba ana date na nani, lakini rumors zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, kuna siku alionekana anaingia gym na bibi dada fulani hivi mweupe sana mrefu. Kuna rumors ambazo walikuwa wanadai kwamba anatoka na Feza Kessy baada ya ile video ya wote ilivyotoka Januari. Kuna rumors pia alikuwa anatoka na ex wife wa Manara ambaye anaitwa Rushaina. So hizo zote ni rumors na conspiracy ambazo zimekuwa zikisambaa sana mitandaoni kuhusiana na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Lakini mambo ambayo ameyafanya Harmonize kiukweli, for real for real, ni mengi mno. Ni mengi sana. Nataka hapa nitakuja kukuelezea zaidi, maana kuna vitu vingi sana, vingi mno ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya hivi karibuni baada ya kutangaza kwamba yuko single. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Harmonize alivyosema kwamba yuko single kwa kipindi kile, ilikuwa watu wengi sana walihisi ni kiki, maana aliweka bango katika pale Kinondoni Manyanya, aliweka bango likiwa limeandikwa pale single again, na watu wengi sana wakadhania kwamba ni kiki tu, jamaa anataka kujitangaza, anapenda zile DM za wasichana, wakishagundua kwamba uko single basi wanakuja sana DM huko kukutongoza na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana walikuwa wameinterpret zile bango za Harmonize kwa design hiyo. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba tumekuja kurealize kwamba inawezekana kwamba ikawa ni tofauti baada ya kuachia ngoma, yani track ile siku ya Valentine's ambayo inakwenda kwa jina la Single, ambapo humo ndani ameimba kwa Kiingereza, lakini pia vile vile ameelezea vizuri zaidi kwamba yeye bwana ameamua awe single kutokana na kwamba hata mama yake mzazi amemshauri afanye hivyo kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikihappen mara kwa mara. Anadai kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitokea akiwa akiingia katika mapenzi ambayo anaingia nayo kidogo anakuaga na mushkeli, hivyo moja kwa moja mama yake mzazi alikuwa anamshauri awe single kwa muda mrefu, hata kwa kipindi kile ambapo alivyokuwa yuko na Kajala Masanja. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So baada ya hayo yote ni kwamba sasa hivi sasa watu wameshaanza kuona kama vile kuna reality fulani hivi, kwa sababu kama ilikuwa ni kiki, ngoma imeshatoka na ngoma imepokelewa vizuri tu, na mpaka sasa hivi imeingia on trending, iko juu hata ya kile kionjo ambacho amekitoa hivi karibuni Diamond Platnumz. So mapokezi yamekuwa ni mazuri sana kwa upande wake Harmonize. So lakini bado haijawekwa wazi kwamba jamaa kweli yuko single au la. So amewauliza hivyo mashabiki zake. Wewe pia ukiwa kama mdau na mtu ambaye unafuatilia vitu kama hivi, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section kwamba unahisi kwamba kweli Harmonize yuko single, na unahisi kama kweli yuko single, unahisi kwamba anaweza akawa single kwa muda gani, au hivi vitu ambavyo amekuwa anaviposti kama hivi kwamba anauliza watu kwamba mnahisi naweza nikawa single kwa muda gani, ni tayari hizi ni kama vile dondoo kutupa kwamba tayari yuko katika mahusiano au yuko karibuni mbioni kumtangaza mpenzi wake. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.